One Day Yes TV Online. Sisi.
Mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji wa One Day Yes TV Online, kwenye mic ni Chafu Jike, ukipenda niite kijana mdogo. Na kama ni the first time kuzungumzia katika screen za One Day Yes TV Online, fanya kabla subscribe, kulike na comment ili kwanza kupata huduma zetu. Leo katika exclusive interview niko na masista hapa. Kama unavyoona tuko sehemu ambapo kuna vibe la kutosha, tutakwenda kuwafahamu kiundani zaidi. Sister, mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Unaitwa nani dadake?
Josephina.
Josephina. Dada, naona umependeza kweli.
Asante.
Ase dada, naona mambo si mabaya ile kichizi yani. So tukipenda kujua gharama hiyo gauni, kwa maana hiyo gauni ya kishua naona inatoka mbali, imegharimu shilingi ngapi?
25,000.
25. Really?
Ba?
Ase naona nywele umetengeneza aina hii na fulani hivi. So tukipenda kufahamu nywele zimegharimu shilingi ngapi na zenyewe?
Yele 10,000 tu.
10,000 tu.
Ndio.
Oh, jambo zuri. So sasa ningependa kujua kuhusiana na situation ya sherehe. Kama unavyoona sherehe umeionaje wewe kama wewe?
Sherehe iko poa.
Sherehe iko poa. Vipi hapa kwenye sherehe wewe ni nani hivi, kwa sababu naona unavyoshughulika na sherehe kama ya kwako kabisa.
Yaani mimi hapa ni dada mtu tena ni shemeji mtu.
Ni dada mtu tena ni shemeji mtu. Kivipi labda uwe dada mtu tena uwe shemeji mtu?
Yaani yule ambaye ameoa ni mdogo wake mume wangu. Tena yule ambaye ameolewa hapo ni mdogo wangu, mtoto wa dadangu.
Kwa hiyo ameolewa ni mdogo wako, mtoto wa mama yako, mtoto wa dada yako.
Wa dadangu. Ndio.
Na huyu ameoa
Ni shemeji yangu.
mdogo wake na mume wako.
Ndio.
Kwa hiyo unataka kumaanisha Jerome ndo mume wako hapo? Kwa hiyo ndo mke wa Jerome.
Ndio.
Jerome wa mzee Kampili.
Lakini tume kidogo tu. Bado nipo nyumbani.
So big deal. So mbaya. Sister, habari yake?
Nzuri kaka.
Mzima.
Mzima wa afya kabisa.
Mzima kabisa. Sister, ase wewe wakishua dadake.
Asante.
Sasa una mwili fulani hivi wa kimisi yani hata tokeo anapita nini wanakuwa kuangalia na jicho la kushoto. Sister, tungependa kujua majina yako, unaitwa tambulika kwa jina gani labda?
Naitwa Safi au Mama Eliza.
Safi ama Mama Eliza? Unamaanisha umeolewa au?
Nimeolewa.
Really?
Really?
Kweli?
Kweli kabisa.
Oh. So tungependa kujua hapa kwenye hii sherehe, wewe kama wewe Safi au Mama Eliza, una mchango gani hapa kwenye sherehe?
Mchango mwangu kifupi.
Yaani umuhimu wako hapa kwenye sherehe.
Mimi hapa ni wifi yangu.
Huyu hapa ni wifi yako.
Yeah.
Wifi yako ndio tunataka tujue kivipi labda au ilikuwaje mpaka akawa wifi yako.
Kaka yake mimi ndo mume wangu.
Kaka yake ndio mume wako.
Yeah.
Kaka yake ndio mume wako. Yaani ina maana kijana mwingine wa mzee Kampili au
Hapana. Kaka yake yule ambaye ameolewa
kaka yake huyu ambaye ameolewa ndio mume wako.
ndo mume wangu.
Yaani kifupi wewe undugu wenu umeunganishwa upande kutoka kwa mwanamke, sio kutoka kwa mwanaume.
Yeah. Ndio.
Basi naona mmeselebuka vya kutosha dadake. Pewa maua yenu.
Kawaida, asante.
Ase kweli yaliomo yamo. Ndio sister, sisi kama tuko hapa so tunapenda kujua kuhusiana na situation ya sherehe. Wewe kama wifi mtu kama ulivyosema, ni zawadi gani ambayo ulioiandaa kwa ajili ya wifi yako?
Nimeleta zawadi yangu ya kitenge.
Zawadi ya kitenge. Kweli?
Kweli.
Inaonekana wifi yako ni mmoja kati ya watu wa muhimu sana kwenye maisha yako.
Tena sana.
Ni waga mnaheshimiana aina fulani hivi
Tunaheshimiana, tumeelewana vizuri, tupo sawa hadi amefikia kuolewa.
hadi amefika kuolewa.
Yeah.
Asante sana. Ngoja nirudi upande wa pili wa shemeji tena dada, hivyo hivyo. Kwa hiyo shemeji, sisi tungependa kujua ni zawadi gani uliyoiandaa kwa ajili ya shemeji yako ama mdogo wako, wote wawili kwa ujumla, umeandalia zawadi gani?
Mimi namwandalia mdogo wangu zawadi ya bafu na rasta. Shemeji yangu namwandalia 10,000.
Rasta. Rasta za mwanaume au za mwanamke?
Rasta hizi hapa.
Hizo za wanawake.
Ndio.
Hamna kitu chochote kingine ambacho ulichokiandaa nje na hivyo?
Nilikuwa nimeandaa nguo ila nguo imebaki nyumbani.
Nguo imebaki nyumbani.
Nitamletea yeye.
Ila utamletea.
Ndio.
Kweli?
Ndio.
Dada, tungependa kujua umeolewa ama
Mimi nipo nyumbani.
uko nyumbani? Una watoto wangapi?
Wawili.
Watoto wawili. Oh, vizuri sana. So, ningependa kuwaambia neno lolote watazamaji wa One Day Yes TV Online pamoja na watu wote ambao wanakufuatilia muda huu, pamoja na shemeji zako, pamoja na mdogo wako, neno lolote kwao kama ushauri.
Namtakia mdogo wangu ndoa njema na shemeji yangu pia namtakia ndoa njema, waishi salama. Na watazamaji wote nawapenda. Ndio. Kwa hiyo ndio hivyo, nashukuru.
Asante sana. Big up. Yo, shemeji, tungependa kujua, ungependa uambie neno lolote, neno moja watazamaji wa One Day Yes TV Online pamoja na bwana harusi pamoja na bibi harusi, neno lolote kwao.
Nawatakia tu ndoa njema, wawe na amani katika ndoa yao, na mke awe mvumilivu na bwana awe mvumilivu tu kwa mke wake.
Kwa
Hakuna ambacho kinashinda uvumilivu katika maisha.
umezungumzia uvumilivu hapo, vipi wewe kama wewe ni vitu gani ambavyo umevipitia kwenye ndoa yako mpaka uzungumzie uvumilivu?
Kupitia tutapitia, ila tujapitia na tutavumilia vikipita.
Kwa hiyo haujapitia ila unasema utapitia.
Tutapitia kwa sababu hatujui vya mbele. Hatuvijui. Ndio maana nasema tunapitia, hatuwezi tukapitia. Na vikija tutavivumilia tu.
Oh. Kwa vikija mtavivumilia.
Kwa sababu tunabidi tuvumilie ya.
Kweli? Neno lolote kwa watazamaji wa One Day Yes TV Online?
Tunaomba support yao tu. Na wape support yako kwa kazi yako wewe.
Big up sana. Asante sana ndugu mpenzi mtazamaji wa One Day Yes TV Online. Ulikuwa nami kuanzia mwanzo wa kipindi tunapiga mastori na mashemeji toka upande wa mwanamke, wa mke wa bwana Manu, kijana wa Kampili. Tumepiga nao mastori hapa, tumejua mengi kutoka kwao, na nyuma ya kamera niko na director Mbeko Boy anazidi kuwakilisha. Kwenye mic ni Jafri JK na sina mengi ya ziada. Bye bye.
One Day Yes TV Online. Sisi.